Sakamwa na hatari ya kusambaratika kutokana na matatizo ya kifedha. Coast Stima imekuwa ikiyumba tangu Julai mwaka jana, mdhamini wao KPLC alipojiondoa kwa kile alichotaja kwa upungufu wa kipato. Hebu tizama. Julai mosi mwaka 2020, kampuni ya umeme ya KPLC ilijivua majukumu ya kufadhili operesheni za klabu ya Coast Stima bila kuwasaza ndugu zake Nairobi Stima na Western Stima, KPLC ikitaja upungufu wa kipato kama sababu kuu. Ilivyotarajiwa na wengi, huu ukawa mwanzo wa masaibu ya klabu hizi, Coast Stima ikimpoteza kocha mkuu Paul Ogai. Hussein Mohamed almaarufu Madagaa ni kaimu kocha mkuu.
Ogai alienda kwa sababu kidogo financial alikuwa tuko vibaya, sasa ikabidi abaki. So mimi nilifaa kushikilia tu, kwa vile mimi ni mtu wa Mombasa, ikabidi nishikilie.
Licha ya matatizo haya, klabu hii imejizatiti kwa sasa ikishikilia nafasi ya tatu ligi NSL. Madagaa na nahodha msaidizi Alfred Manenge wakifichua kuwa kambi ya Coast Stima inawinda tiketi ya kutinga ligi kuu ya taifa kwa mara ya kwanza.
Kwa vile mimi niko nao hapa ndo wananiita wenyewe, wananiita head coach, na hiyo changamoto tukipata mdhamini nitaendelea tu, siwezi waacha. Wao ndo wanafanya mimi na hapa. Maana naona mimi nikisema siji kesho, wao pia hawatakuja. Sasa wao ndo wananisukuma mimi pia kufanya nifike hapa. Hali katika hizi hali ngumu, ile spirit wanao na morale wanao, hata unawasikia kwenye mazoezi.
So far kambi iko poa despite hizo ma challenges, lakini morali iko tu juu yani. Tunakuwa hopeful vitu zitakuwa poa, ndio maana tunakuja tizi.
Hata hivyo, matatizo ya kifedha huenda yakazima ndoto hii. Wachezaji, makocha na uongozi wote wakipiga dua ya kumulikwa na nyota ya kifedha.
Hizo maparastatal yani yoyote ambaye ataweza kutu support yani tunahitaji sponsor sasa yani. Ndio kidogo vitu zi flow smoothly yani. Mtu yoyote mahali kokote pale yuko ambaye yaona yuko willing kusupport team, sisi tuko open, tunamkaribisha.
Hii ball niliamua nijitolee juu hii ndo niliona itanitoa hapo pale niko sasa. Najua itaniinua. Nina imani na nina malengo ya kucheza huko mbele, ndio nisaidie familia yangu nitoe hapo. Sasa sikuwa nataka nionyeshe familia yangu kuna shida hata kama wanajua iko.
Amekwenda mdhamini ila hajakwenda matatizo. Klabu hii ya Coast Stima ikiwa mfano wa ajizi ambayo siku zote ni nyumba ya njaa, ila ombi lao kwa sasa ni moja tu, kwamba wapo ulimwenguni na walimwengu wapate kuwakumbuka. Nikiripotia runinga ya TV47 kutoka uwanja wa Baptist mjini Mombasa, mimi ni Julius Juma.